Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Hapa tulipo ni katika ofisi ya Baraza la Kinamama mkoa wa Tabora, ofisi ambayo ipo katika eneo la ukumbi wa Firdaus, ukumbi ambao uko chini ya miliki yao hawa kinamama wa Kiislamu, baraza hili la Kiislamu la mkoa wa Tabora. Binafsi nichukue fursa hii kuwapongeza sana kina mama hawa kwa juhudi kubwa ambazo wanazifanya katika Uislamu, ikiwemo na juhudi kubwa hii ya kujenga ukumbi huu, ukumbi ambao ni ukombozi mkubwa sana kwa Waislamu wa Tabora, ukumbi mkubwa ambao unaweza ukachukua watu zaidi ya 500 kwa pamoja katika kufanya hafla mbalimbali za Kiislamu. Kwa hiyo mama zangu, nikupongezeni sana, pongezeni sana na nikuombeeni dua inshallah Mwenyezi Mungu awazidishieni pupa na elimu ili muyafanye makubwa zaidi kuliko haya, na Allah akuzidishieni mpate nguvu na wafadhili mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza harakati zenu. Mimi kama Sheikh wa wilaya, moja katika majukumu yangu ni kuhakikisha kukupeni nguvu na kukupeni sapoti katika kila jambo ambalo mtakalokuwa mnalifanya, na nikwambieni tu kwa kinywa kipana ya kwamba tuko pamoja sana katika shida yoyote na katika jambo lolote ambalo litakalokuwa linawakwazeni, basi msipate tabu, iwe usiku iwe mchana, mimi niko tayari kuambatana na nyinyi kuhakikisha kwamba Uislamu unasimama katika mkoa wetu wa Tabora. Hongereni sana, hongereni sana, tumefurahi naiona ofisi mashallah, alhamdulillah, lakini pia tumeuona ukumbi mzuri, umependeza. Basi Allah akujalieni kila la kheri na akuzidishieni inshallah pupa na nguvu katika Uislamu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi kwa majina naitwa Sada Suleimani Kido, mimi ni naibu katibu katika baraza hili la kina mama wa Kiislamu mkoa wa Tabora. Sisi tulianza harakati zetu tangu 2002, lakini fikra ya kujenga ukumbi huu tulianza 2014. Tulipata fikra kwa kupata kiwanja tulichopewa na diwani Bwana Zaidi Makubushi aitupa. Baada ya hapo tukaona tujenge ukumbi wa kina mama wa Kiislamu ili shughuli zetu zote za Kiislamu ziishie hapa, sisi pamoja na mashehe wetu. Tulijenga kwa kutumia michango yetu midogo midogo. Tulianza sisi wenyewe kwa kuminyana minyana, lakini pia kwa kuomba wafadhili mbalimbali, lakini hasa michango yetu sisi ndiyo ilifanya tuweze kufanya jambo hili. Alhamdulillah, kupewa sapoti pamoja na mashehe walitupa sapoti katika mambo yetu ya harambee ya nini, tuliendelea mpaka kufikia hapa. Alhamdulillah, mambo yanaenda na shughuli zote zinafanyika hapa. Tunawashukuru sana kwa kushirikiana na taasisi zingine kuendeleza hili jambo. Lakini ukumbi wetu bado haujaisha kwa sababu tuna malengo makubwa, kwa sababu hatujaweka tiles, hatujaweka madirisha ya vioo, hatujaweka uzio mzuri ambao wa kuweka kabisa fence nzuri na kuweka maua mazuri. Kwa kweli haujaisha. Tunaomba msaada popote yule mtu atakayeguswa kutuunga mkono sisi kina mama wa Kiislamu ambao tumejitahidi, tumepinda kabisa, yani kila mtu anatoa mfukoni mwake. Basi atakayeguswa Muislamu yoyote popote pale, tunaomba tusapoti ili mambo yetu yaende mazuri, Ili Waislamu wote wafanye shughuli hapa katika ukumbi wa Firdausi Mwinyi. Karibuni sana. Tunamshukuru sana shehe wetu wa wilaya Bwana Ramadhani Rashidi, shehe wa wilaya mkoa wa Tabora, pamoja na ofisi yake ya BAKWATA imetubeba, imetunyanyua mpaka tumeonekana hivi. Pia tunawashukuru walimu wetu Shehe Ali Kondela pamoja na Shehe Ahmad Kaite. Hao ndio walimu wetu waliotufundisha tajwidi, kutufundisha Qur'ani, kutufundisha fiqh mpaka tumekuwa na istikama nzuri mpaka kufikia hapa. Pia tunawashukuru walimu wote, mashehe wote katika mji wa Tabora. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kutusapoti sisi popote pale tunasimama na tunaonekana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Namba zetu za simu, mimi nikiwa naibu katibu, ni 0685 000 844 na mjumbe wangu Bimwaru Mauridi, namba yake ni hii.
0788 24 16 16.
Kwa yeyote yule atakayeguswa na jambo letu hili na juhudi yetu hii, tunaomba atume pesa mchango wake wa hali na mali katika namba hizi. Mchango utafika na shughuli itaendelea na ikiwezekana tutaionyesha inshallah. Tunamshukuru sana shehe wetu Shehe Mbega, shehe wa Istikama, ametushika mkono kwa mchango, kwa harakati zote. Yeye ni shehe wetu mkubwa hapa mjini. Tunamshukuru sana pia na wafadhili wote katika waliowezesha inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki.
Naomba iwe hivi. Viko ndio vitakaa hapa na meza,
Meza ipo
yaani watakuwa wamekaa tu bila meza.
vile pale
Yaani unajua kuna huku na huku. Hadija
Kabaki nje.
tabaki nje. Juu ndio maana
Huu mtaa zipo, ila grupu zile wanaziiba. Grupu zote zipo. Magrupu yalikuwa makubwa haya.
na feni kesho ya waki.
Fanya shughuli mashallah.
Hivi viti vya huku havikai tena Hadija, hivi vya huku chini kwa waheshimiwa wengine, kwa sababu huku si wanani wale
Viti gani? Ya huku chini eti walengwa.
chini huku na pale hivi na hivi, ndivyo tulivyosema.
Haitable kwa sababu ndio mambo yameshabadilika. Huyu sio haji.
Hili jengo letu ndo limekuwa mabati.
Mwanamke haji. Anakuja mwanaume tu akae hapo.
Wewe ni jengo la nini lile?
Akae mlinzi, kwa sababu hapa hamna kitu, wanatuibia,
Wanaume tu wakae peke yao.
Ah, kwa ni jengo la mlinzi lile.
wanafanya uhalifu. Ehe, kanyumba
Aha.
Si ndio?
Kanyumba ka mlinzi eh?
Ehe.
Mashallah.
Na viongozi wote watakaokuja wa serikali nini nini nini.
Alafu tulikuwa tunahitajia sola,
Sola mnahitaji pia.
Si ndio?
sola za miti zile,
Ah, zile taa za nguzo.
kwa sababu majambazi wote wanajificha huko.
Kama mashehe tutaenea.
Aha. Kwa mnahitaji nguzo, umeme wa sola hapa wa nguzo, taa za nguzo za sola kwa ajili ya ulinzi hapa.
Tunahitaji kwa ajili ya ulinzi, majangili yote wanakuja hapa.
Meza zimekuja.
Nadhani ndugu zetu Waislamu mmeona wanahitaji kupaua jengo hilo kwa ajili ya ulinzi, lakini pia wanahitaji taa za ukutani za sola kwa ajili ya security.
Hapa kama itakuwa
Huwa kidogo kuna kausumbufu kavibaka maeneo haya, Kwa kina mama walikuwa wanahitaji pia msaada huo. Inshallah atakayeguswa basi atasadaka kwa namba zao ambazo wamezitaja inshallah.
Hizi feni si zinawaka?